Hivi mnafikiri Mungu alikuwa anashindwa kuwazuia wasimkamate? Hata Yesu mwenyewe alisema ninaweza kuagiza jeshi lije, lakini aliacha. Unajua kuna wakati mwingine Yesu anakuacha kwanza kasheshe inoge vizuri. Hebu muangalie mwenzako, anambia kuna wakati Yesu tu anatulia kwanza kasheshe inoge vizuri. Yaani akipigana mwanzoni wala hainogi. We fikiria, unajua hata wale wakina Shadrach, Meshach na Abednego, Mungu angewaondolea pale nje ya tanuru. Palikuwa hapanogi. Nyinyi mnaangaliaga filamu na nani? Si unajua, yani kuna mahali ndo sterling akifika ndo mkanda unanoga. Sasa pia mkanda wa Mungu na watu wake anataka picha ikamilike. Kwa hiyo hata wakati ule Lazaro akiwa anaumwa, Yesu akajua kuponya mgonjwa haileti maana sana, ngoja afe. Na mnafahamu kwa historia Wayahudi walikuwa wanaamini mtu akifa siku tatu bado roho iko karibu na yeye, yani inaweza ikarudi au ikaondoka. Kwa pia Yesu alikuwa anajua kanuni zao kwamba nikienda siku ya tatu watasema tu bado roho ilikuwa karibu. Kwa hiyo akachelewa zaidi mpaka yale matumaini ya Kiyahudi yaishe yote, na sasa ananuka na anafika, wanasema Bwana Yesu, ungewahi ungefanya tukio, sasa umechelewa. Lakini Yesu anasema liondoeni jiwe, kwa sababu sasa wakati wa tukio halisi umefika. Mateso na madhara tunayopitia, vita tunazopitia zisituvunje moyo. Bado Bwana anataka mechi inoge vizuri. Hebu fikiria, hata kama Simba na Yanga wanashindana, alafu mchezo ukaisha dakika ya 5, alafu mmoja amepata goli, unafikiri watajivunia ule ushindi walioshinda? Hamna, mpaka dakika 90 zote ziishe. Mwambie mwenzako usitake kuhurumiwa kupunguziwa dakika za vita. Mwambie mjumbe hauawi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.